Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwalimu Hamidi Andrea Jonathan kama mnavyoniona hapa. Wanafunzi wa pre-form 5 karibuni sana. Mpaka sasa tuna wanafunzi wa form 5 na form 6, ila tumeona tuanze na upande wenu nyinyi kuweza kuwasaidia. Hivyo basi hili litakuwa ni somo langu la mwanzo kabisa au ni lecture yangu ya mwanzo kuweza kuwaletea wanafunzi wa form 5. Naomba tuende vizuri mwanzo hadi mwisho mpate kuifahamu. Tutakuwa tunasomeshana mada moja hadi namaliza, tunakuja mada nyingine. Asanteni sana, karibuni. Naomba usikivu wenu wa hali ya juu sana ili kuweza kufahamu hii mada yetu ya statistics. Sasa basi, somo letu ni geography, lakini level itakuwa ni form 5, lakini pre form 5 lecture 1, teacher name Mohamed Andrea Jonathan. Tupo chini ya supervisor wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kompyuta na Maendeleo ya Elimu, tukishirikiana na walimu mbalimbali ambao wanakwenda kwa msemo usemao walimu tumaini letu, tujikinge dhidi ya corona. Asanteni sana. So kama tunavyoona, our topic today is statistic. Our topic today is statistic. All of you, what is our topic today? Our topic today is statistic. So we are going to learn about statistics. Are we together? Okay. So kama tunavyojua toka ulivyokuwa form 4 unasikia kitu statistic, mambo ya takwimu, au sio? Maana yake nakwenda kujifunza katika geography what is statistics, ambayo hii ni mada ya form 5. Okay. So specific objective of the lesson. Je, leo mwanafunzi nataka afahamu kitu gani leo? Leo katika somo letu la leo mwanafunzi nataka afahamu, kwanza kabisa afahamu define the following term. Kuna term nataka uweze kuzidefine siku ya leo katika somo la leo. Kwanza uweze kujua nini maana ya statistic, nini maana ya takwimu. Ya pili uweze kujua nini maana ya data and source of data, nini maana ya taarifa na vyanzo vya habari tayari. Lakini pia leo nitataka mwanafunzi ajue statistical method. Ni zipi statistical method tayari? Lakini pia kabisa mwisho nitataka mwanafunzi anaambie type of statistic, types of statistic. So nitataka ajue vitu hivi hapa katika lengo au katika maadhimio ya leo. Lakini pili nitataka mwanafunzi aweze kunambia sasa au kuexplain importance of statistics. Je, kuna faida gani tunapokuwa na statistic tayari, au faida za statistics? Ina maana malengo yetu makubwa yatakuwa ni mawili. Mwanzo uweze kudefine term hizi hapa, lakini pili uweze kujua hizi tunasema hizi types za importance of statistics, faida za statistics au umuhimu wa takwimu tayari. Okay. Kwa kwanza kabisa meaning of the terms. Haya, maana hizi terms lazima uweze kuzidefine na uweze kuzijua tayari. Sasa first of all, what is statistic? Statistic nini maana ya takwimu tayari? Sitotaka kuchambua sijui limeanzia wapi ile neno na nini, hapana, nitakwenda moja kwa moja nini maana ya takwimu. So statistic is a science, maanake hii ni science tayari of observing. Observing maanake kuchunguza, ni kitendo cha kisayansi cha kuchunguza tayari, unachunguza. And collecting, unakusanya, unachunguza, unakusanya. Recording, una rekodi. And analyzing, unachambua. And summarizing, unafupisha. And presenting the data, na unawasilisha taarifa in a good way by using number, kwa kufuata mfumo mzuri huku unatumia nini? Unatumia nambari tayari. Hii ndio maana ya nini? Statistics. Nini maana ya statistic? Ni ile process, is a scientific system of observing. Unachunguza kitu. Kwa mfano, hii ni simu, this is phone, nataka kuichunguza. Sasa what is statistic? Ni ile process of observing, unaichunguza simu ina batani ngapi tayari. Collecting, unakusanya taarifa material yaliyokuwa katika simu. And recording, unachukua sehemu unaanza kurekodi jinsi unavyopata. Analyzing, unachambua hii simu jinsi ilivyo. Summarizing, unafupisha kwa ufupi. And presenting data, unatuwasilishia taarifa za hii simu tayari in a good ways by using number tayari. Hiyo ndo maana ya nini? Ndo maana ya statistic.
Tayari, the study of statistics deal with all method of collecting, analyzing, summarizing and presenting data in clear ways. Tunaposoma statistic, maana yake inakwenda kujifunza njia zote za kukusanya taarifa, kuzichambua taarifa, kufupisha taarifa na kuwasilisha data katika njia iliyokuwa sahihi. Tayari, eh? Lakini pia tunakwenda kuangalia what is data. Data, taarifa. Tunasema simply means information. Kwa ufupi hizi ni taarifa. So these are fact. Hizi ni fact of information, ni ukweli wa taarifa in a particular issue. What is data? As a fact of information in a particular issue, ni taarifa za msingi na za ukweli katika jambo husika kama tulivyotoa, eh? Tayari, eh? The information can be altitude, inaweza ikawa pengine kutokana na kupima miinuko na mengine temperature, ama population, ama watu, unachunguza watu tayari, eh? So let us proceed. So source of geographical data. Source of geographical data. Je, vyanzo vipi vya taarifa za kijiografia? Je, utapata wapi taarifa? Tumeona what is data, tumeona what is data. Je, source of geographical data ni zipi? Tayari wanafunzi, eh? So source of geographical data zipo za aina kuu mbili. Kwanza tuna primary source, vyanzo vya mwanzo vya msingi. Tayari, eh? Tunasema kwamba these are data collected. Tayari primary source tunasema kwamba these are data collected, au ni zile source ambazo taarifa zake zinakusanywa direct from the field, yani unakwenda kuzikusanya moja kwa moja katika eneo by a research by using his or her own sense organ, ambazo hizi zinakusanywa na mtafiti mwenyewe. Tayari kama wewe mwanafunzi unakwenda moja kwa moja sokoni, unataka ujue je, bei labda ya kiwango cha mahindi yanayoletwa sokoni ni kiasi gani. Tayari ina maana ukaenda kukusanya zile data wewe mwenyewe pale katika ile eneo, basi wewe tutasema kwamba umefanya primary source. Utakazopata pale data itakuwa ni primary source by using his or her own sense organ, kwa kutumia viungo vyako mwenyewe kama vile mdomo, macho, masikio na kadhalika. Utatumia masikio, pengine mdomo na macho yako mwenyewe kwenda kukusanya zile data katika lile eneo, zitasema ni primary source. Tayari, eh? Okay, secondary source. Je, secondary source ni zipi? Secondary source nasema kwamba the data collected from the existing information. Hizi ni zile taarifa sasa unazikusanya au ni vyanzo ambavyo vinakupatia taarifa kutoka katika taarifa ambazo zipo tayari, including published or non-published source. Ikiweza zikawa zishatolewa ama hazijatolewa, like books, kama vile vitabu, newspaper and historical sites. Unakwenda sehemu za historia, unakusanya taarifa kuhusiana na Said Barghash kwa mfano, au sio? Au Sultanate system, how was, how is. Sasa pale unazopata taarifa zile zitakuwa ni secondary source. Au newspaper, unakwenda kwenye magazeti, Nipashe, au sio? Unaangalia kitu gani kimezungumzwa na kusanya taarifa ambazo zimeshafanywa na wengine, unazifanya kwamba ni taarifa katika data zako, zinasema kwamba ni secondary source. Okay? Statistical method. What is statistical method? Statistical method hapa tunakusudia kwamba moja kwa moja tunachokusudia hapa as a technique, hizi ni technique of gathering za kuunganisha, collecting kukusanya, recording na kurekodi, analyzing kuchambua, and presenting and interpreting statistical data. Tayari ina maana ni zile njia ambazo au technique ambazo zinakufanya wewe uweze kukusanya, kuzisoma na kuzichambua na kuziwasilisha zile taarifa. Kwa mfano, aidha unaweza uka statistical method inaweza katika njia ya graph na mambo mengine. Tayari njia gani ambayo utazitumia wewe kwenda kuwakilisha na kuchambua data zako? Tayari tutakuja kusoma baadaye zaidi. Tayari, eh? Okay, I think wanafunzi tunazidi kuendelea kufahamiana vizuri. Okay, kwa kuendelea or by proceeding, types of statistical, types of statistic, types of statistic. So now tunaangalia aina za statistic. Kwanza tuna inferential statistic. Kikawaida jamaa tunasema there are two main types of statistic. All together. The first one, we have inferential statistic.
Tunasema nini maana yake? Is a type of statistic, ni aina ya takwimu that deal with method, ambayo ina deal with method which enable us, zinatuwezesha sisi to draw conclusion from a sample. Tayari hii inferential maana yake ni aina ya statistic that deal with the method which enable us, ambapo sasa hapa tunatumia method ambazo zinatuwezesha sisi kuweza ku draw conclusion from a sample. Tayari, what is a sample? Sample is a small number of people which represent large number of population, au is a small number of item which represent large number of item. Sasa hapa wewe unakusanya small number of sample, pengine wanafunzi sita kwa ajili ya kuobserve na kusanya data zao kwa niaba ya large number of population or large number of student, that is a sample. Tayari, ina maana inferential statistic hapa tunasema kwamba that deal with the method which enable us to draw conclusion from a sample. So it is simple for us to predict what will be the next. Hivyo sasa hii inakuwezesha wewe kupredict nini kitakuwa baadaye. Tayari? Here is an example type of statistic. Tayari, descriptive statistic and inferential statistic. Sisi hapa tunaangalia inferential statistic ambayo hii tunasema drawing conclusion about population based on a data observed. Ambayo sasa hii inakuwezesha wewe ku draw conclusion of population based on the data observed in a sample. Tayari? Another types of statistic tunasema tuna descriptive statistic. Are we together? Descriptive statistic. Hii is a type of statistic that deal with large set of data, ambayo hii inakuwa inaangalia large set of data, ile kwa inaangalia tuna draw conclusion from a sample ambayo ni small number, ila hapa tuna focus with large set of data collected from the field, ambazo zimekusanywa kutoka katika eneo. So it involve data like hivyo. Sasa hapa tunakuwa tunahusisha taarifa kama vile au takwimu ambazo zinadili na masuala ya population census, issue of population census or crops, mazao yale, and industrial production, masuala ya industrial production etc or etc. Tayari, ina maana hii inafanyika hapa inakuwa ni descriptive statistic, tayari statistic ambayo inaelezea something. Tayari, this type enable us to summarize a large set of data. Aina hii ya statistic inatuwezesha sisi kusummarize a large set of data. Tayari, kusummarize a large set of data. Tayari, by using statistical measure like mean, mode, median and standard deviation. Sasa hapa tunakuwa tunaweza kusummarize large set of data by using, kwa sababu data zinakuwa ni nyingi au tuna collect large data. Sasa hapa tutatumia njia gani kuweza kusummarize data zetu? Tunaambiwa hapa mara nyingi katika descriptive tunaweza kutumia vitu kama vile mean, mode, median pamoja na standard deviation, ambayo ni hii hapa descriptive statistic as we see tayari. So up to here, let us finish our lesson today. Let us finish our lesson today by looking importance of statistics. Je, faida gani za statistics? Faida ya kwanza, it helps to explain geographical phenomena. Inakuwezesha wewe kuelezea geographical phenomena au kuelezea matukio mbalimbali ya kijiografia mara baada ya wewe kucollect, summarizing, analyzing and presenting information. Kwa mfano, umekusanya takwimu za how population change over time at Mwanakwerekwe at the market, or how population change in Dar es Salaam at Kariakoo region. Tayari. So after baada ya kupata zile information sasa itakuwezesha statistic kuweza kuexplain geographical phenomena ya pale. Tayari, it help to summarize geographical information, utapata kusummarize sasa zile geographical zako information, lakini pia it helps to make good comparison of different facts, kulinganisha taarifa mbalimbali kati ya population and area. Lakini pia it help to local and international planning, masuala ya planning, lakini pia it help to predict the trend of event, kutabiria event mbalimbali inavyoweza kutokezea. So here we have homework. Here we have homework. Because of time of this program, I will use a few minutes to describe.
To teach you via video. So homework is explain 7 importance of statistics on national development. Elezea faida saba.